Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, una nguvu,
Una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana.
unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
unatosha Yesu,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
unatosha, unatosha Bwana, kimbilio letu, kimbilio,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana.
kimbilio, kimbilio Bwana, kiongozi wetu,
Kiongozi, kiongozi, kiongozi Bwana, kiongozi, kiongozi Bwana.
Bwana wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Bwana wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaweza kufanya, unaweza
Kutenda
mambo makubwa, unaweza Yesu,
makubwa, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu,
zaidi
ya tuombayo, zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo, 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 zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya,
tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo, zaidi tuombavyo, tuwazavyo, zaidi unaweza, Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Mambo makubwa
unaweza Yesu,
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, weza fanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu daima. Nilalapo na niamkapo, wema wako Bwana uko kwangu. Nimezungukwa na nguvu zako, ewe Yesu, rafiki mwema. Nilalapo niamkapo, wema wako bado uko kwangu.
nani
Nimezungukwa na nguvu zako, ewe Yesu, Rafiki mwema. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu daima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Pokea sifa, heshima na utukufu na adhama. Wewe ni Mungu, wala hakuna kama wewe, wala mfano wako hakuna kufanana nawe. Asante kwa upendo wako na baraka zako ambazo umezimiminia maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi ya kipindi hichi cha asubuhi cha Amka na Maombi, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba mbinguni, tunajinyenyekeza tena kwako. Tunaita damu yako ya Pasaka inayenena mema kinyume na mabaya yote, ikanene mema juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wako Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo ametupa tena siku ya leo kwa ajili ya kipindi hichi chetu kizuri cha Amka na Maombi ya Asubuhi. Ninaamini kwamba siku ya leo unaenda kubarikiwa na tutapata nafasi ya kwenda kuombea agenda kadhaa. Agenda ambayo ninatamani pia tuiombee ni kuomba kwa ajili ya uchumi wako, na tutaombea agenda hii moja kwa dakika kadhaa, alafu tupate nafasi ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninakuinua, ninakutukuza milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya baraka zako na neema yako na kibali chako. Nami najiachilia tena kwenye madhabahu yako, e Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Ninaipeleka damu yako takatifu inayenena mema kinyume na mabaya yote. E Bwana, tunaomba hiyo damu ikanene mema katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Baba mbinguni, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo yenye nguvu na uwezo mkubwa ikapate kupita kwenye malango yote ya uchumi. Tunaomba kwa ajili ya uchumi ya kila mmoja anayetusikiliza na kutufuatilia mahali mahali. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, ninapeleka damu yako takatifu ikamiminike sasa kwenye malango ya uchumi. Nasi tunajua kwa kupigwa kwako pale msalabani, e Bwana, malango yetu ya uchumi yamefunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, ninasimama madhabahuni pako sasa nikiomba kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza na kunifuatilia. Ninamwombea e Mungu katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo, ukaguse na kufungua kila vyanzo vyote vya kiuchumi kwa ajili ya maisha ya mtoto wako na mtumishi wako, e Bwana, mahali popote alipo na tutufuatilia, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, tunaomba mkono wako e Mungu kamhudumie yule anayetufuatilia kwa online TV. Damu yako ya Pasaka e Bwana iliyomwagika pale msalabani ikapite na kugusa tena malango ya uchumi. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo juu ya kila mlango wa uchumi. Tunavunja na kuondoa kila vizuizi na roho zinazochelewesha malango ya uchumi yasipitishe baraka za kiungu katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Ninavunja na kubomoa kila nguvu za giza, roho za uharibifu na nguvu za kichawi, mapepo na majini na nguvu zote za giza. Tunabomoa kila falme zote na wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunasambaratisha kila roho iliyosimama kushikilia uchumi wako, kila roho inayepigana na uchumi wako. Ninaenda kinyume na hiyo roho sasa, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, pita na ukaguse kila mlango wa uchumi. Vunja kila nguvu za giza, kila roho za uovu na uharibifu, kila nguvu za mapepo na majini, kila roho za uchawi na uganga, maagano yote yaliyoinuliwa, nguvu zote zilizoinuliwa, mapepo yote yaliyoinuliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupingana na uchumi Wa watoto wa Mungu. Tunasambaratisha hizo roho, roho za utasa, roho za ukaufu, roho za jangwa, tunazivunja na kuziondoa kwenye uchumi wa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakusihi sasa, wewe Mungu wa miungu, wewe Bwana wa mabwana, wewe mfalme wa falme, uingilie kati sasa, ukaguse kila mlango wa uchumi, vunja kila roho zinazochelewesha baraka za Mungu kwenye maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunaharibu kila roho zilizosimama kushikilia kwa damu ya Yesu Kristo uchumi wa watoto wa Mungu, manguvu ya giza, maroho ya uharibifu, tunapeleka damu ya Yesu kila mahali, nguvu za Mungu zikapate kupenya, zikapate kupita katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Karabashanda rabosia rikaraboska babahanda maska parakusanto babadia nderebo shanda rabosikiriasira rikrizoko babadia nderebosia masa takayanda rabakorobokosira karia basanta babadia nderebosia kasa takayanda rabakorobosia manda rabakorobosikiria shanda rabosika karia sika rabrokozanda babadia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, ninavunja na kubomoa sasa kila madhabahu zilizoinuka kupingana na uchumi wa watoto wa Mungu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninafungua malango ya uchumi, ninaondoa kila roho zilizokuwa zimeweka mazuio na mipaka kuwazuia watu wasifanikiwe kiuchumi. Tunazisambaratisha hizo roho, tunaziharibu hizo roho, tunazisambaratisha hizo roho, tunaziharibu hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako, ninaruhusu nguvu ya Mungu, ninaruhusu uweza wa Bwana, ninaruhusu mamlaka ya kiungu ipate kupenya na kupita. Tunavunja kabisa, tunaangusha kabisa kila kizuizi kilichosimama katika ulimwengu wa roho, kisambaratike, kiharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba sasa mkono wako na nguvu zako ziwahudumie watoto wako, wafungue kutoka kwenye vifungo vyote na minyororo yote ambayo imeendelea kushika na kutesa maisha yao katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Karabasanda rabakorobosia rekrizo mahanda rabosanta babadia kiria basanda rabakorobokosira kiparakashanto babadia nderebosia katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu na nguvu zako. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya baraka zako, na asante kwa sababu ya neema yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana, ujifunue waziwazi katika jina la Yesu, watoto wako wakakuone, nguvu zako zikajidhihirishe katika maisha yao, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Nguvu zako Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana ziingilie kati na kuwasaidia katika jina la Yesu, na kila roho inayowachelewesha na kila roho inayowazuia wasifanikiwe na wasiendelee, ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu na adhama. Wewe ni Mungu, wala hakuna kama wewe, wala kwa mfano wako Bwana hakuna. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya nguvu zako. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea utukufu e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wako Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi cha maombi kilichokwisha kutangulia, na tunakwenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambalo Bwana ametupa. Kichwa chetu cha somo ambacho Mungu ametupa kwa wiki hii kinasema mambo ambayo Yesu alikuja kuyashughulikia kwenye maisha yako. Mambo ambayo Yesu alikuja kuyashughulikia au alikuja kuyafanya kwenye maisha yako. Unaweza ukaandika kushughulikia au kufanya. Mambo ambayo Yesu alikuja kuyafanya kwenye maisha yako au aliyokuja kuyashughulikia kwenye maisha yako. Na lengo la somo hili ni kukupa maarifa na ufahamu wa kutambua kwamba Yesu hakuja bure duniani, alikuja kwa mission maalum. Na andiko letu ambalo litatuongoza kwa wiki hii nzima, ambalo tutatembea ndani yake, Inatoka kwenye kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 61 na mstari ni ule wa kwanza, na kitabu kile cha Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza na mstari ule wa 18. Tutaanza na kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 61 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sasa ukienda kwenye kile kitabu pia cha Luka ule mlango wa 4 na mstari ni ule wa 18, lakini nitasoma ule mstari wa kwanza na mstari ule wa 18. Mstari wa kwanza Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Na mstari ule wa 18 inasema, kwenye mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma haya maandiko mawili ni maandiko yanayokaribia kufanana, kwa sababu Yesu hii ndio injili ya kwanza ya Yesu baada ya kutoka kubatizwa, akapandishwa na Roho nyikani, akakaa huko siku 40. Baada ya hapo alianza kuhubiri, na injili yake ya kwanza anasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo nataka uone jambo moja hapa. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Kule kwenye Isaya anatumia wanyenyekevu, huku kwenye Luka anatumia maskini. Sasa ninachotaka ujifunze na kuona kwamba jambo la kwanza ambalo Yesu alikuja kushughulika nalo kwenye maisha yako ni roho ya umaskini au umaskini. Jambo la kwanza ambalo Yesu alikuja kushughulika nalo kwenye maisha yako ni umaskini. Ndio maana anasema Roho ya Bwana Mungu, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Yesu alikuja kuleta habari njema kwamba wale waliokuwa wamekaa katika hali ya umaskini, umaskini wa kiroho, umaskini wa kimwili, kwamba Yesu amekuja kuondoa umaskini uliokuwa unatesa watu. Maana roho ya umaskini na umaskini ulipata nafasi baada ya mwanadamu kutenda dhambi pale kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo dhambi ilipofanyika ndani ya bustani ya Eden ilifungua mlango wa kuingiza roho ya umaskini ndani ya mwanadamu. Na ndiyo maana ukisoma pale unaona umaskini uliingia baada ya Adam kutenda dhambi katika bustani ya Eden. Kwa hiyo Yesu alikuja ili aondoe ile roho ya umaskini. Umaskini ni nini? Umaskini ni kuwa katika ile hali ya uhitaji. Ni kuwa katika ile hali ya uhitaji. Kwa hiyo Yesu alikuja kuondoa umaskini ambao ulisababishwa na dhambi iliyofanyika pale kwenye bustani ya Eden. Ukisoma Biblia yako vizuri kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaziumba mbingu na nchi na vitu vyote alivyoviumba. Afu akamuumba mwanadamu akamweka kwenye hivyo. Kwa hiyo Mungu alitengeneza kila kitu. Kwa hiyo mwanadamu alizungukwa na kila kitu alichokuwa anakihitaji. Kilichotokea ni kwamba dhambi ilimtoa mwanadamu kwenye ule uwepo wa Mungu wa kudumu katika baraka za Mungu, kudumu katika neema ya Mungu, kudumu katika mafanikio. Kwa hiyo dhambi iliondoa roho ya utajiri ndani ya maisha ya mtu, ikaingiza roho ya umaskini ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kilichosababisha wanadamu wanaishi Hivi wanavyoishi leo ni kwa sababu ya dhambi iliyofanyika pale kwenye bustani ya Eden na dhambi ambazo wanadamu wanaendelea kuzitenda juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na jambo la kwanza ni dhambi. Ninapozungumzia Yesu alikuja kushughulika na dhambi na alikuja kushughulika na umaskini, nataka uelewe hivi. Jambo la kwanza Yesu alikuja kushughulika nalo ni umaskini. Fungua na mimi kitabu kile cha Wakorinto wa pili, mlango ni ule wa 8 na mstari ule wa 9. Ni kuonyeshe kwamba Yesu mwenyewe alikuja kushughulika na umaskini wako. Kwa hiyo ukiamua kuendelea kuwa maskini ni wewe mwenyewe umeamua, lakini sio kwamba Yesu ameamua wewe uwe maskini. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9, Biblia inasema, maana nimeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Manake Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Manake Yesu alikuja, ujio wa Yesu duniani ulikuwa unakuja kufanya mabadilishano kati ya yeye na wanadamu. Maana yake wale watakao mkubali Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna mabadilishano Yesu alikuja kuyafanya. Mabadilishano ni kwamba Yesu alikuja kuchukua umaskini wetu akatupa utajiri wake. Kwa hiyo utajiri wa kiroho, utajiri wa kimwili, Yesu alikuja kuuleta juu ya maisha ya watu wake. Kwa hiyo ujio wake duniani ulikuwa unaleta mabadilishano baina yake yeye na wanadamu walioko juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo wanadamu walikuwa wanaishi katika hali ya umaskini, na ule umaskini uliwatesa tangu vizazi na vizazi. Kwa hiyo Yesu alichokifanya, maana yake ujio wake duniani pamoja na ukombozi na vitu vingine, lakini jambo la kwanza ambalo Yesu alikuja kulishughulikia ni kuondoa umaskini, au ni kuondoa roho ya umaskini iliyokuwa inatesa watu. Umaskini ni jambo la kiroho kabla halijawa jambo la kimwili. Umaskini una nguvu za kiroho. Tunaweza tukauona kwenye mwili hivi, lakini maadam Biblia imezungumza habari ya umaskini, umaskini ni kitu cha kiroho na lazima ushughulikiwe kiroho. Na niliwahi kusema mahali fulani nikasema, kila tatizo tunaloliona katika ulimwengu wa mwili lina mizizi yake katika ulimwengu wa roho, au lina chanzo chake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo umaskini tunaoona katika ulimwengu wa mwili una chanzo katika ulimwengu wa roho. Na kuna vyanzo vitatu ambavyo vinasababisha mwanadamu akae katika hali ya umaskini. Jambo la kwanza ni laana. Kuna umaskini unaosababishwa na laana. Kuna laana ya familia, laana za ukoo zinasababisha roho ya umaskini kuingia kwenye hiyo familia, kuingia kwenye ukoo. Laana kutoka kwa Mungu. Sasa unapozungumzia laana, laana ni somo lenye upana wake, kwa sababu kuna laana ya kutoku, yani unapoacha kutoa dhabihu au fungu la kumi, kuna laana inakuja kupiga maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Malaki ule mlango wa 3 mstari wa 7, anasema tokea siku za baba zenu umegeuka upande mkaacha maagizo yangu, nirudieni mimi nami nitarudieni, asema Bwana. Na nyinyi mnasema tukurudie kwa namna gani? Anasema je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mwanadamu atamwibia? Unasema tutakuibia kwa namna gani? Mnaniibia mimi zaka na dhabihu. Mstari wa 9 anasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kwa hiyo kuna laana inayotokana na kutokutoa fungu la kumi. Kwa kuna watu wamekumbwa na roho ya laana, lakini chanzo chake ni kutokutoa fungu la kumi. Kwa sababu Biblia inatuambia kama hautatoa, sawa sana Malaki 3:9-10, wewe utaingia katika hali ya laana, maanake hali ya kutokufanikiwa, hali ya kutokuchanua. Hicho ndio kinachotesa watu wengi. Maanake kuna laana za familia, laana za vizazi, laana kutoka kwa Mungu, ikiwa laana mojawapo ni hiyo utoaji wa fungu la kumi. Laana nyingine ni kuvunja amri za Mungu.
Laana nyingine ni kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo kuna malaana, kuna vyanzo vinavyosababisha hizo laana kutokea katika maisha ya watu. Sasa kwa sababu sifundishi somo la laana, nataka tuangalie chanzo cha pili kinachosababisha umaskini. Jambo la pili au chanzo cha pili kinachosababisha umaskini ni kutokuweka akiba. Kuna umaskini unawakuta watu. Hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Mithali na mlango ni ule wa 6 mstari ule wa 6 pia. Mithali mlango wa 6 na mstari wa 6. Biblia inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala hana msimamizi wala hana mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hivyo mstari wa 11, hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Huu umaskini unakuja kwa sababu ya nini? Kuto kujiwekea akiba. Kwa hiyo kuna umaskini chanzo chake kikubwa ni kuto kuweka akiba. Kwa hiyo kama hautaweka akiba, utajikuta umeanguka katika wimbi la umaskini. Kwa hiyo kuna umaskini unakuja kwa sababu ya watu kuto kuweka akiba. Lakini kitu kingine, jambo lingine ambalo linaweza kusababisha umaskini ni uvivu. Uvivu ni kitu kimojawapo kinachoweza kusababisha umaskini kwenye maisha ya mtu. Sasa hiyo tunaipata kwenye hiyo hiyo kitabu cha Mithali, ule mlango wa 6 na mstari ni ule wa 9. Biblia inasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Kwa hiyo tunaona kwamba kinachotokea kwenye maisha ya mtu anapokuwa mvivu, maanake kinachotokea kwenye maisha yake, anaingia katika hali ya uhitaji, au kwa Kiswahili kingine anaingia katika umaskini. Kwa hiyo kuna umaskini ambao chanzo chake ni laana, kingine chanzo chake ni kutokuweka akiba, chanzo kingine cha tatu ni uvivu. Sasa leo nataka nizungumzie umaskini ambao chanzo chake ni laana. Nitapita kwenye maandiko kidogo kadhaa, alafu tutapata nafasi ya kwenda kuomba. Laana ni nini? Laana maana yake ni kutokufanikiwa au kutokustawi. Laana kwa lugha nyingine ni adhabu inayoweza kutolewa na Mungu au miungu. Kwa hiyo laana maana yake ni kutokufanikiwa, ni kutokustawi, ni kutokuchanua, ni kutokuwa na furaha. Hizo zote ni tafsiri za nini? Za laana. Namba 2, laana kwa lugha nyingine ni adhabu ambayo inaweza kutolewa na Mungu au miungu. Kwa hiyo miungu inaweza ikakupa adhabu, na ile adhabu inatafsiriwa kama laana. Na tukiangalia chanzo cha mwanadamu kilichosababisha akaingiwa na laana, na ile laana ikaleta umaskini kwenye maisha ya huyo mwanadamu, tunaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa tunaangalia, hebu tuangalie hizi vyanzo vya laana na namna vilivyokuwa vinafanya kazi. Mwanzo ule mlango wa 3 mstari ule wa 14, unaona hapa baada ya Adam na Eva kula lile tunda na Mungu kuanza kuuliza Adam uko wapi? Kianzia mstari wa 9 nauliza Adam uko wapi? Wanaendelea, Adam anaanza kujitetea. Lakini tukienda kwenye ule mstari wa 13, mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa hiyo unaona anasema basi Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Kwa hiyo tunaona nyoka aliingia kwenye laana kwa sababu alitumika kumshawishi Adamu kutenda dhambi. Lazima tufahamu kwamba nyoka alikuwa ni mnyama wa kawaida tu, hana shida. Lakini shetani kwa sababu alikuwa amevaa ule mwili wa nyoka, akatumia hiyo nafasi kunani. Kwa hiyo huyo mnyama kwa sababu pia alitumika, na kwa sababu shetani anatafsiriwa kama nyoka, kwa hiyo kuanzia hapo yeye mwenyewe alilaaniwa. Kwa hiyo alilaaniwa, manake hatafanikiwa, hatastawi, hatakuwa na furaha. Kwa hiyo atakaa katika hali ya hukumu. Kwa hiyo kuna adhabu ambayo shetani ataipata, na ndio maana hiyo adhabu bado haijatolewa. Adhabu yake ya kwanza alikuwa anafukuzwa mbinguni, na adhabu ya pili atakuja kuchomwa hivi kama mshikaki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tunaendelea mbele kwenye hiyo hiyo Mwanzo 3:16 tunaona mwanamke naye alipata laana yake. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Okay, tuanzie hapo 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, na katika kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Ukisoma hapa unaona kwamba mwanamke anapata adhabu ya kwake. Nimekwambia laana ni adhabu inaweza kutolewa na Mungu au miungu. Kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine ya pili niliyokupa ya laana, ni adhabu inaweza kutolewa na Mungu au miungu. Kwa hiyo miungu inaweza ikaachilia adhabu au Mungu mwenyewe mbinguni anaweza kuachilia adhabu. Sasa tumeona Mungu ameachilia adhabu kwa nyoka na kumwambia umelaaniwa kuliko wanyama wote na hayawani wote. Lakini tunaona anatoa adhabu kwa mwanamke. Anamwambia kwa sababu, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mwanamke yani adhabu ambayo alipewa ni uchungu. Na ni uchungu wakati wa kuzaa. Alipewa uchungu wakati wa kuzaa. Lakini pia adhabu nyingine mwanamke aliyoipewa, aliambiwa tamaa yako itakuwa kwa mumeo, nawe utamtamani, nawe atakutawala. Kwa hiyo kingine ambacho, adhabu nyingine ambayo mwanamke anapewa ni kutawaliwa na mwanaume. Kwa hiyo hata leo mnaposema 50-50, huo ni mpango wa dunia na ni mpango wa kishetani, tena ushindwe. Kwa hiyo chini ya adhabu mwanamke atatawaliwa kwa sababu ya kosa alilolifanya pale kwenye bustani ya Eden. Kwa ulifungua mlango wa mwanamke kutawaliwa na mwanaume, namba moja. Lakini pia ilifungua mlango mwanamke kuzaa kwa uchungu. Kuzaa kwa uchungu ni adhabu, ni laana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwanaume naye anapata adhabu yake, na unaona adhabu zinatofautiana, au laana iliyoko ndani ya mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Kwa mwanaume tuangalie laana iliyoko ndani ya mwanaume. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa unaona Adamu anaambiwa, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ambayo nilikuagiza usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Adamu alijikuta ana ardhi, Adamu, yani ardhi imelaaniwa kwa ajili ya nini? Adamu. Manake chochote ambacho Adamu atakifanya juu ya ardhi hakitafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoja niseme hivi. Laana ya Adamu ilikuwa inatoka kwenye ardhi inakuja kumpiga Adamu.
Lakini ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4, nataka nikuonyeshe tofauti ya laana inayotoka kwenye ardhi na laana inayotoka ndani ya mtu. Mwanzo mlango wa 4 mstari ule wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi, umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chako, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa hiyo huyu ni Kaini. Ukisoma kwa Adam kwenye Mwanzo 3:17, Biblia inasema Adam, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ukisoma Mwanzo 4:11, Biblia inasema umelaaniwa wewe katika ardhi. Manake ile ni laana ambayo ilikuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo kila atakapokanyaga hatafanikiwa, kila atakakokwenda hatafanikiwa. Lakini laana ya Adamu ilikuwa inatoka kwenye ardhi, inapiga maisha ya Adamu. Kwa hiyo chochote Adamu atakachokifanya juu ya ardhi hatafanikiwa. Lakini laana ya Kaini ni ile ambayo inatoka ndani ya Kaini, inainajisi ardhi. Laana ya Adamu ilikuwa inamnajisi Adamu, na laana ya Kaini ilikuwa inainajisi ardhi. Mpaka hapo nadhani unaona tofauti za hii laana. Kwa hiyo hii ni adhabu ambayo Kaini alipewa na ni adhabu ambayo Adamu alipewa. Lakini hizi zote ni laana ambazo zimeingia kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi iliyofanyika kwenye bustani ya Eden. Na kuanzia hapo, maana yake unaona shughuli zote atakazozifanya Adam, Biblia inasema atakula kwa jasho. Maana yake lazima apambane sana ili kula. Na ndio maana leo hii upataji wa fedha kwa wanaume ni mgumu kuliko kwa wanawake. Kwa sababu adhabu ya mwanamke haiko kwenye swala la fedha. Adhabu ya mwanamke iko kwenye uzao wa tumbo. Ila adhabu ya mwanaume iko kwenye nini? Iko kwenye ishu ya kiuchumi. Na ndio maana ukiangalia kwenye ule mlango wa 3, kuna vitu nataka tujifunze na tuangalie hapo kwenye ule mlango wa 3. Kwenye mlango wa 3, kwenye ule mstari wa 17 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake. Maana yake huyu mwanaume atakula kwa uchungu, atapambana, yani kula kwake kutakuwa sio kurahisi siku zote za maisha yako. Mstari ule wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Michongoma na miiba itakuzalia, kwa jasho lako la uso wako utakula chakula chako. Kwa hiyo mwanaume lazima apambane ndio ale. Mwanaume lazima apambane ili awe na maisha mazuri. Wanawake hawawezi kupambana kwa sababu wenyewe hawajaambiwa mtapambana ili mle. Wanaume ndio wanapambana ili wale. Kwa hiyo kupambana kwa mwanaume ndio nafuu ya nani? Ya mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na umaskini. Sasa umaskini huu unaosababishwa na laana, iwe ni laana kutoka kwa Mungu kama tulivyoona kwenye kitabu hichi cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Hiyo ni laana tunaiona kutoka kwa Mungu. Lakini pia hata roho za miungu zinaweza kuachilia laana juu ya maisha ya watu. Kuna matamko. Na unajua hizi roho ni janja sana. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo laana huwa inatafutaga sababu ili impate huyo mtu. Kwa hiyo itakufanya we kijana au we binti usiwaangalie hata wazazi wako, usiwatunze wazazi wako, Uwadharau wazazi wako, ili hiyo laana ipate nafasi tu ikupige. Na kuna watu wamedungwa na laana kwa sababu wao wamewadharau wazazi wao. Wao kuna makosa mengi sana wameyafanya, yakafungua mlango wa hiyo roho ya laana kupata nafasi na kuwapiga. Sasa Yesu alikuja kushughulika na laana zote ambazo zilikuwa zinazuia watu washindwe kufanikiwa au washindwe kuendelea au wasiwe matajiri. Manake Yesu alikuja kushughulikia hizo laana zinazosababisha umaskini.
Ziko laana nyingi. Kwa mfano, Kumbukumbu la Torati 27. Kumbukumbu la Torati 27, nataka nikuonyeshe labda laana ya kuabudu miungu mingine ili utanielewa, ili usije ukasema sasa mbona ametupa laana zinazotoka kwa Mungu? Mbona tupi laana zinazotokana na kuabudu miungu mingine? Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 15. Biblia inasema, na alaaniwe afanyaye sanamu ya kuchonga na kusubu chukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Nataka uone hiyo sentensi. Na alaaniwe mtu yule afanyaye sanamu ya kuchonga. Maanake yule mtu anayeabudu sanamu, yule mtu anayeabudu miungu. Biblia inayosoma inasema kwamba na alaaniwe mtu huyo, na watu wote waseme amina. Lakini sio hivyo tu. Tunaona pia kuna laana inatokana na kuwadharau wazazi. Mstari ule wa 16, na alaaniwe amdharauye babaye na mamaye, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo unaona hiyo laana inatafuta sababu, udharau ili nini? Ili upigwe. Mstari wa 17, na alaaniwe aondoaye mipaka ya jirani yake, na watu wote waseme amina. Kuondoa mipaka, masuala ya ugomvi wa mipaka, kusogeza hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, inasababisha laana. Na kuna familia wameingia kwenye migogoro ya ardhi bila kujua kwamba hiyo migogoro ya ardhi umeiba hatua moja ya jirani yako. Hiyo hatua moja itakuletea laana wewe na vizazi vyako vyote. Na kama umeiba na unanisikiliza hapo, kwa jina la Yesu Kristo ukarudishe hiyo mipaka ya watu. Otherwise utaendelea kuteseka wewe na watoto wako. Kuna matatizo mnapitia, kuna changamoto mnazipitia, lakini hiyo ni laana inayosababishwa na kuiba hatua moja ya kipande cha ardhi cha mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini ukisoma ule mstari wa 17, mstari wa 19, Biblia inasema alaaniwe apotoae hukumu ya mgeni, yatima na mjane aliyefuliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Wale wanaoonea yatima na wajane, shughuli mnayo. Laana yake ni mbaya, na hiyo ni laana. Wacha nikwambie kitu cha ukweli. Kama umedhulumu mali ya mjane, umedhulumu mali ya yatima, umepotosha hukumu ya yatima, umepotosha hukumu ya mjane, wewe umeingia kwenye laana. Kwa hiyo utaishi kwenye maisha ya umaskini, hutafanikiwa kwa sababu ya hiyo laana itakutesa maisha yako yote. Kwa hivyo ni vyanzo na mambo ambayo yanaweza kusababisha laana ndani ya mtu. Kwa hiyo tunaona hiyo. Haleluya. Mstari wa 23 tunaona laana nyingine. Anasema mstari wa 24, na alaaniwe ampigie mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo wale watu wanaopiga wenzao kwa siri, hawa wanaojifanya hivi ndio watekaji, wanateka watu na kuwapiga kwa siri na kuwaua, wako juu ya laana. Na wale waliohusika na wale waliokaa wako juu ya laana, kwa sababu Biblia inasema alaaniwe yule ampigaye mwenzake kwa siri. Kwa hiyo kama una ujanja ujanja, unataka unampiga mwenzako kwa siri, aidha unamuibia au unamfanyia chochote, jua kabisa wewe uko kwenye laana, na hiyo laana itakutesa wewe na watoto wako na vizazi vyako, kama usipotubu na kugeuka na kuacha hicho unachokifanya, kitakugharimu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Laana nyingine. Laana nyingine ambayo ninaiona hapo, mstari ule wa 26, mstari wa 25 na 26. Na alaaniwe atwaye ujira wa kumuua asiye na makosa. Hiyo ndo nilikuwa nazungumzia. Alaaniwe atwaye ujira wa kumuua asiyekuwa na makosa, na watu wote tuseme amina. Nataka niseme na wale watu ambao walikuwa wanateka watu na kuwaua, kwa mujibu wa hili somo na kwa mujibu wa hili andiko, wako kwenye laana. Na nataka niseme hivi, mauaji yanaleta laana kwenye maisha ya wanadamu. Na kama taifa litamwaga damu, litaua watu, hilo taifa litaingia kwenye laana. Haliwezi kufanikiwa, haliwezi kuendelea. Na huyo kiongozi hawezi kufanikiwa, hawezi kuendelea, anayehusika kufanya hivyo vitendo. Na ndio maana sisi kama Watanzania tunakataa, tunakemea mauaji yote yanayoendelea. Tena ninayalaani kwa jina la Yesu, na watu hao wanaofanya hivyo wasipotubu na walaaniwe wao na vizazi vyao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 26, laana nyingine au kitu kingine kinachosababisha laana. Na Na alaanie asiyaweka imara maneno ya Torati hii na kuyafanya, na watu wote waseme amina. Kama wewe husimami na kulishika neno la Mungu na kutembea nalo na kuliamini na kuliishi, Biblia inasema pia na wewe uko chini ya nini? Uko chini ya laana. Kwa hivyo ni vyanzo ambavyo vinasababisha laana, na hii ni laana ambayo inatokana na ile Torati ya Musa. Lakini tukisoma kitabu kile cha Wagalatia ule mlango wa 3 na mstari ule wa 13 kabla hatujasoma mstari ule wa 13, kuna mstari ule wa okay, tusome ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyeangikwa juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka za Ibrahim ziwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona anasema Kristo alitukomboa katika laana za Torati. Laana za Torati ni zipi? Kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, Biblia inaitwa Torati ya Musa. Ukisikia Torati ya Musa manake ni zile laana zilizoanzia chapter 1 ya Mwanzo mpaka kwenye Kumbukumbu la Torati. Hizo ni laana za Torati. Kwa hiyo Kristo alikuja kutukomboa katika laana za Torati. Laana za Torati. Anasema ili kwamba, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu. Manake kile kitendo cha kusulubiwa pale msalabani kilikuwa ni laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila aliyeangikwa juu ya mti. Manake Yesu alipata laana ili sisi tupate nini? Baraka. Ili kwamba baraka za Ibrahim ziwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo unaona Yesu alikuja duniani kuja kubeba laana. Maana yake ni kutokufanikiwa. Laana ni kukaa katika hali ya umaskini. Laana ni kutokuwa na furaha. Kwa hiyo Yesu alikuja kubeba hayo yote ili sisi tudumu katika baraka za Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na umaskini. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue. Uwe ni umaskini ambao unasababishwa na laana, Yesu alikuja kuushughulikia. Uwe ni umaskini ambao unasababishwa na kutokuweka akiba, Yesu alikuja kuushughulikia. Uwe ni umaskini ambao unasababishwa na uvivu, Yesu alikuja kuushughulikia. Nami asubuhi ya leo nakutangazia kila roho ya umaskini ambayo imekuwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, ninaitangazia kwa jina la Yesu Kristo kwamba haitakuwa kwenye maisha yako kuanzia leo. Kila roho za umaskini ambazo zimekuwa zikikutesa leo tunazitangazia kwa jina la Yesu Kristo, hazina nafasi kwenye maisha yako, maana Yesu Kristo alikuja kukukomboa katika laana ya Torati. Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, hiyo roho ya umaskini inayokuandama imekushika kwa muda mrefu, ninatangaza katika jina la Yesu kutokea kwenye hii madhabahu kwamba hiyo roho ya umaskini haitakushikilia tena, haitakukandamiza tena, kwa sababu Kristo alifanyika maskini ili wewe tajiri. Hiyo roho ya umaskini ambayo inakufunga wewe na familia yako usipige hatua, nimeikemea kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu, na natangaza mbele ya madhabahu hii na kwenye madhabahu hii aishivyo Kristo Yesu, kuanzia leo nimevunja, nimeharibu, nimebomoa hiyo roho ya umaskini, haitakuwa kwenye maisha yako. Na Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa viwango vya kuaminiwa, ataenda kukubariki, ataenda kukuinua na ataenda kukutoa kwenye vifungo na misukosuko ambayo imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na umaskini. Kwa hiyo ukiona wewe unaendelea kudumu kwenye umaskini, hutambui Yesu alichokuja kukifanya duniani. Au yamkini huna ufahamu wa kujua Yesu alikuja kufanya nini duniani. Kwa nataka niongee na wewe asubuhi ya leo kwamba Yesu alikuja kushughulika na umaskini. Kwa hiyo leo lazima uzinduke huko uliko, uamke huko uliko, ujue kwamba Yesu alikuja kushughulika na umaskini wako. Na kama alikuja kushughulika na umaskini wako, lazima ung'ang'ane, kwa sababu shetani hawezi kukuachia kirahisi. Kwa sababu tu Yesu alikuja kushughulika nao. Usipotambua kwamba Yesu alikuja kushughulikia umaskini, huu umaskini hautakuacha. Na lazima ujue kwamba Yesu alikuja kushughulika na umaskini. Kwa hiyo kemea hiyo roho. Na Biblia inasema mpingeni shetani nao atawakimbia. Kataa huo umaskini, kwa sababu kuna saa tunaendelea kukumbatia.
Na kuna saa tunaendelea kuukiri kwamba ni sehemu ya maisha yetu. Ni kama ilivyo wanavyotukiria sisi wa Afrika ni maskini, ni maskini. Tanzania ni maskini, sisi sio maskini. Maskini ni wao, tena washinde na kulegea miguu yao yote miwili kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa nataka niseme na wewe asubuhi ya leo kwamba Yesu alikuja kushughulika na umaskini. Hilo tatizo la umaskini linalokusumbua kwa muda mrefu ni kwa sababu huna ufahamu. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeshapata maarifa, umeshapata ufahamu kwamba Yesu alikuja kushughulika na umaskini wa kiroho, umaskini wa kimwili. Ndio maana Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Yesu alikuja ili tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho zetu zinazofanikiwa. Maana yake tufanikiwe kiroho na tufanikiwe kimwili. Kwa hiyo Yesu anataka tufanikiwe. Hicho kinachotuzuia tusifanikiwe ni roho ya shetani, ni nguvu za giza, ni mapepo, ni majini, ni uchawi, ni uganga. Kwa hiyo lazima uharibiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tupate nafasi ya kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasogea mbele zako. Watoto wako wamekuja tena kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Baba, ninaomba uwarehemu, ninaomba uwasamee na kuwatakasa kwa damu ya Yesu. Yamkini hawakufahamu kwamba wewe ulikuja kufanya nini duniani. Jambo la kwanza kabisa ulilokuja kulishughulikia kwenye maisha ya watu ni kuwaondoa katika hali ya umaskini, kuwaondoa kwenye umaskini wa kiroho, kuwaondoa kwenye umaskini wa kimwili. Nami ninawaombea kuanzia sasa yale maroho ya umaskini yaliyokuwa yamekamata nafsi zao, roho zao na miili yao na maisha yao katika jina la Yesu. Ninavunja na kuyasambaratisha katika jina la Yesu. Ninaangusha kila roho ya umaskini iliyosimama kushika maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa korobo sanda rabakiki barabakorobo kosira rekrizo mahanda bababahanto braze mesa poshka babahanto babadia katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako e Bwana, weza wako na mamlaka yako ipite na kugusa kabisa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Manda kisarabadando roboshaika rekrizo babadia nderebosia, ninavunja na kusambaratisha kila roho ya umaskini, kila nguvu za umaskini, maroho yaliyokuja kufunga watu wasifanikiwe kimaisha, nimeyakemea kwa jina la Yesu. Maana Kristo alifanyika laana ili sisi tuwe baraka. Kristo alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Natangaza kwenye madhabahu hii roho ya umaskini ambaye inakuandama wewe unanisikiliza na kunifuatilia, ninaivunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na katika damu ya Yesu ninaangusha kila madhabahu iliyosimama kunasa na kukandamiza maisha yako, ukae katika hali ya laana, ukae katika hali ya umaskini. Nimevunja malaana yote ya kipepo yaliyoinuliwa kwenye maisha yako, laana za miungu, laana kutoka kwa wanadamu, ninazivunja na kuzibomoa na kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninapeleka damu yako ya agano jipya, hiyo damu inayonena mema kinyume na mabaya yote. Wacha hiyo damu ikamiminike tena juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nimevunja na kuharibu kila roho ya laana, kila mikosi, kila balaa zilizotumwa kunasa maisha ya watoto wako, ninazivunja na kuzibomoa na kuziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kwanza e Bwana, kwa ajili umetubariki, tumesikia neno lako na neno lako ni amini na kweli, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neno na maombi, na sasa nataka nipate nafasi ya kuomba kwa ajili ya sadaka yako ambayo umejiandaa kwa ajili ya kumtolea Bwana siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamejiandaa kutoa sadaka katika jina la Yesu, na wala watakaojiandaa hata baadaye na siku nyingine. Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninaomba uwabariki kupitia sadaka hizo wanazoziachilia. Vunja kabisa roho za laana na umaskini kwenye maisha yao, kwa sababu wewe Yesu Kristo ulikuja kushughulika na umaskini. Maana uliposema roho wa Bwana yu juu yangu, manake nguvu zako e Bwana zilikuwa pamoja na wewe ili kuvunja na kuondoa roho ya umaskini kwenye maisha ya watoto wako. Ninaombea sadaka zao e Bwana, zipokee kutoka kwenye madhabahu yako matakatifu ya mbinguni, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wainue kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka nguvu kwenda nguvu, kutoka kiwango kimoja cha kimaisha kwenda kiwango kingine, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninaibariki Jumatatu yao, ninaibariki wiki nzima, ikafanyike baraka, ikafanyike neema na kibali, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wako Bwana milele na milele, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki.
Nikutakie baraka za Mungu. Karibu tena kwenye siku ya kesho. Usiache kushare hii linki kwenye magrupu mbalimbali ili watu wengine waendelee kujifunza, na kama hauja like, hauja subscribe, endelea kulike na kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata vipindi vingine vinavyoendelea huko mbele. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutaonana tena siku ya kesho. Ubarikiwe sana. Asante.